Yeye ni mjanja na utesa ubavu wangu. Sasa ngoja naenda nikapange pale pale, nitamkomesha yule mwenye nyumba.
Nilipambana ila imeshindikana. Okay. Unanifanya mtumwa wa mapenzi, upendo wangu unanitoa machozi, si unajua kukuacha siwezi, ndo maana unanionea na mwili wako kama mapokezi, kukataa wageni.
Baba, sipate hata nani hata hela maji tu njiani sababu nimetoa hela ya siku mbili. Nimekaa siku mbili, nimetoa hela miezi 6. Kwa baba hapo nakuaje nisaidie?
Wewe nilikupa masharti gani ya humu ndani? Masharti ulishakosea.
Nimesahau.
Nilishakwambia hakuna kuvaa nguo nyeupe humu ndani. Jumatano ni siku ya kuvaa nguo nyeusi tu.
Hamna baba, nisamehe.
Wewe umevaa, umekosea masharti. Yaani hapa nishaambia hata ulipe kodi ya mwaka. Yaani ni kama TANESCO tu. Umelipia saizi na kata usiku.
Hamna mzee, samehe.
Kwa hiyo hapa wewe sikiliza.
Hela maji tu mzee, mzee, samahani.
Unabishana na baba mwenye nyumba.
Hapana mzee, hapana mzee.
Kijana unabishana, unataka nimwage lazi?
Hamna mzee.
Haya sasa nishakwambia mimi kama TANESCO unalipia usiku. Yaani unalipia saizi usiku na kata. Kwa hiyo umelipia kodi ya miezi 6.
Hela maji. Ndio mzee.
Umekosea masharti, umekaa siku 2. Leo unatoka, sawa?
Ndio mzee.
Hupati hata 100. Na wewe binti.
Hapana mzee lakini.
Yaani wewe ndio usisikilieni. Wewe umetoa kwanza kodi ya miezi mingapi? Mitatu hii. Hela ndogo sana hiyo, umesikia kwangu? Kwangu hapa nahitaji hela, yani ukitoa kabisa kuanzia mwaka mzima ndio nakubali sasa, sawa? Na masharti nishakwambia, nguo nyeusi unavaa siku ya Jumatano tu. Nguo nyeupe hakuna kuvaa katika hii nyumba yangu. Na uruhusi kuwashawasha moto ovyo.
Kwa hiyo mzee hapo hamna hata msaada wote hapa mzee.
Hakuna. Yaani hapo hakuna, tukishakata nimeshakwambia hapa upati.
Naenda mbali mzee, naomba unisaidie hata angalau hata la maji tu mzee. Mbona eh.
Upate hela ya maji? Wewe unaifahamu wewe kijana hela ya maji? Au ili begi ushushe chini uweke huko ndani, umesikia?
Hamna mzee, hapana, samahani mzee, naomba tu la maji tu mzee.
Shut up. Vijana nyie, simbili si wakubwa. Kolomeo la kuzimu. Kama unahitaji hela, kaa huko ndani, endelea kwa kwenye nyumba yangu.
Ah, siwezi kulala hapa mzee, siwezi.
Nyumba yangu ipo salama kabisa. Unahitaji kukaa.
Siwezi kulala hapa mzee, hamna, siwezi kulala hapa malolwe hamna, hamna. Siwezi mzee, hamna.
Malwelwe gani nyumba watu wameanza kukaa toka mwaka 1993.
Hamna mzee. Ah ah. Hamna, siwezi kulala mzee hapa, hamna, siwezi kulala hapa. No kabisa hamna, siwezi kulala hapa mzee. Yaani bora tu niondoke, hamna. Siwezi kulala hapa mzee. Mimi siwezi kulala hapa, hamna.
Haya, ondoka. Ondoka, nenda. Na uambie wenzio katika nyumba yangu sihitaji ukatoe maneno yoyote. Ulichokiona humu kiache humu humu. Nitakugeuza paka sasa hivi au nikugeuze mbwa tukudondoshe Iringa, sawa?
Ah, siwezi kulala hapa mzee. Ah no. Bora tu niondoke.
Kenge wa kuzimu wewe. Muone kwanza. Sura kata TANESCO, kiongozi wa zamu mkata umeme.
Mwenye nyumba.
Niambie mimi.
No, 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 no.
Hapa mimi nishakwambia mtu kijana yote mwenye tabia mbovu mbovu kwenye nyumba yangu akae. Masharti yangu kama nilivyokuambia binti, sawa? Mimi naamini wewe tutaelewana kwa sababu wewe unaonekana kabisa una nyota
Nyota ya nini?
ya chips mayai, chips kuku. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwa nyumba yangu utakaa vizuri kabisa. Sawa eh? Usijali hayo. Kwanza binti kama wewe nikiamua unakuwa katika wale list ya wake zangu unakuwepo, kwa sababu pia wake nahitaji wake wengi wengi wenye sifa kama zako. Twende ndani ukae nikuoneshe chumba kizuri. Huyu kaama. Sawa eh?
Haya.
Huku duniani kuna kuchombeza chombeza. Ukipata mke wa pili bi mdogo akasome nyumbani na ingia, twende ndani.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii
A few moments later.
Ya sasa majirani watatu koma. Baba mwenye nyumba nimefika, walotaka hiyo songoma, waambie watataka nitaukuta. Haya wape mauno mauno. Wewe kijana, vijana wana adabu hao. Baba mwenye nyumba anafika mpaka saizi afungue mlango. Alafu bado kodi sawa, kodi umelipia. Umelipia kodi ndo waze kutamba. Mbona wazee wanalipia umeme alafu muda huo unapotea?
Allah! Allah! Allah!
Ya asubuhi baba mwenye nyumba.
Salama vipi?
Safi. Karibu.
Asante.
Ndio.
Unajua kijana, nimekaa nimewaza nikakuta mbona sasa uami?
Ndio.
Yaani nimeshazoea kwamba wenzako wanakaa siku 2 wanaondoka.
Yaani?
Yaani wanakaa kwenye nyumba yangu siku 2 siku 3 wanaondoka. Wewe nashangaa mpaka saizi upo.
Vipi, umeipendea nini nyumba yangu? Hii nyumba mimi kumbuka kijana, siuzi. Wala yani sihitaji mtu akae muda mwingi, unanikosesha hela.
Sasa bwana mwenye nyumba, kwani nimekaa muda gani sasa? Sina wiki moja. Kwani kodi si nimekupa ya miezi 6?
Hata kama yani hata kama umetoa
Ah, yani kwamba umepata mpangaji unataka uje mpangishe.
hapo kumbe
Aha, hapo sawa. Ungesema hivyo sawa. Basi nirudishie kodi ili na mimi nikapange mbele ya safari.
Swala la kurudishia kodi hilo halipo. Sawa kidogo.
Yaani sasa sijakuelewa kwamba
Swala la kodi hilo halipo.
sasa mimi sielewi kitu, kuna kitu kimoja ambacho sitaki kufikiri kama nimeshindwa kukielewa. Kwa nini unataka kunitoa alafu kodi hunirudishii? Labda sababu ni nini?
Sababu kubwa kwamba sihitaji watu wakae zaidi ya siku mbili humu ndani. Hiyo ndio sababu yangu.
Kodi amelipa ya muda gani?
Kodi sisi tumelipa, wewe umelipa ya miezi mingapi? 6.
Kwani baba mwenye nyumba, mimi nitaka niongeze kabisa mwaka mzima, haupokei?
Sipokei. Swala la kodi mwaka mmoja hiyo ya nini? Mimi napata faida gani? Mimi nahitaji wapangaji wapya. Yaani tule tupangaji mpya, leo nahitaji huyu, kesho huyu, kesho kutwa yule.
Sasa mimi hapa unanichanganya baba mwenye nyumba. Mimi hapa nipo sana, yani nipo sana na nitaendelea kuwepo. Yaani mimi siwezi kuondoka. Yaani hapa nimefika. Sile Kigoma mwisho wa reli.
Sasa basi.
Hapa ndo nimefika.
Sasa sikia. Kwa kuwa sipendi sana kubishana na vitoto vya karne ya 2000 kuanzia 2003 16 na sio wazee wa 90. Naomba iwezekane ungeongeza hapa katika miezi 6, yani uongeze 10,000 10,000 nipate kwanza hiyo hela.
Yaani kwamba nikupe 10,000 ya nini? Kwani mkataba unasemaje?
Mkataba unasema lazima utoe miezi 6 kwa baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba, nimepata tatizo, nahitaji kuongeza mke wa pili, inabidi uchangie. Kwa hiyo katika hapo inabidi utoe shilingi ngapi? 10,000 10,000. Jumla utanipa Hutaki ama?
Sasa sikiliza baba mwenye nyumba, mimi nanunua nyumba, sawa? Nitanunua nyumba.
Sasa wewe kijana,
Nisubiri, nitanunua nyumba.
nyumba gani?
Utajua wewe kwani tunazungumzia nyumba gani?
Sasa hii nyumba haiuzwi.
Itauzwa.
Na nakwambia unaweza ukageuza.
Itauzwa. Kama una madeni itauzwa.
Haya.
Hey.
Kaona. Hawa watoto ndo hawa watoto ndo nao kuja tunawageuza kuku.
Kwa heri.
Na bora nikikugeuza kuku jogoo wewe, yani sikugeuza jogoo la Christmas. Mbwa wewe. Na huyu dawa yake nikumgeuza, naenda kuongea na mzee baba pale. Yule mzee tuongee katika ile sadaka ambayo inatakiwa itolewe. Huyu tumtoe awe mbwa, tumshushe Iringa stendi kuu ya mabasi. We zombi.
The next day.
Kumbe ni mweupe tu. Umemiukua ukajifanya, wow, mimi baba mwenye nyumba na kumudu. Utanimudu, utaniweza? We, au nimpelekee moto? Moto. Moto kwanza kabisa huyu. Naenda kumgeuza. Naanza kumgeuza. Naanza kumgeuza nyani dume. Sawa eh? Huyu hapa tunaenda kumkuboresha mahindi. Sasa hapa leo amelima zile kali kadhaa. Na wewe nilishakwambia kazi yako kubwa. Hakikisha huyu atoroki katika kambi yetu. Alijifanya mkubwa atanunua nyumba. Unafahamu kwamba nyumba nilinunua shilingi ngapi? Kuna swala la kununua nyumba. Nitageuza wote wewe pamoja na mwenzako Mkembela. Hamtakaa kwenye nyumba yangu kamwe. Lamla sefi tofu mbefi fyangu. Kundiaga kumbagudama. Sasa naomba utaniletea mafuta. Huyu kwa kuwa alileta jeuri kwamba atama kwenye nyumba yangu, utaniletea mafuta nimpake kidogo. Kumbe umeelewa. Itabidi tumwekee vitu kama hivi, sawa? Na wewe nishakwambia yule binti ambaye amehamia juzi atakuwa demu wako, sawa? Jitahidi kupeleka moto. Kijana, ulikofika tumekukaribisha sasa katika nyumba yangu. Tayari ndo naenda kukugeuza mchumba wa hii nyumba. Kwa hiyo vijana wote utageuzwa, watakuwa mchumba wao, sawa eh? Endelea kulala. Asante sana. Hatukutaji zombi.
The next day.
Baba mwenye nyumba, mimi naomba niondoke, mimi nimeshindwa.
Bado hujasema.
Baba nyumbani mimi wa kuamka hivi kweli matope yamenijaa hivi, naomba niondoke hata kama kodi ukibaki nayo basi naomba unipe idhini ya mimi ya kuondoka.
Lazima useme.
Baba mwenye nyumba usinifanyie hivyo.
Yaani hapa mpaka useme. Umesema unataka kufanyaje?
Nataka kuhama.
Uenda?
Nihame hii nyumba mimi nimeshindwa. Kodi mimi nakuachia.
Yaani hapo bado. Sikia. Oh, no. Ulisema kama unahitaji ununue nyumba yangu.
Baba mwenye nyumba, kwani mtu akosei?
Akosei kivipi?
Mimi naomba nisamee, mimi nimekosea.
Ah, umekosea eh?
Eh.
Ah, basi sasa kwa kuwa umekosea, masharti yangu ni moja tu.
Ndio.
Itabidi ukubali kugeuzwa angalau hata nguruwe pori.
Baba nyumba usifanye hivyo.
Zack boy.
Mzuri mwanangu, vipi?
Poa.
Umeamkaje?
Niko poa.
Karibu, unajisikiaje kwanza na hali ya hapa nyumbani?
Safi.
Asante.
Mambo.
Poa vipi?
Na umepanga humu ndani?
Yeah.
Umeona kilichonikuta mimi?
Nini kimekukuta?
Mimi ndo naomba kwa baba mwenye nyumba hapa niruhusu mimi niondoke.
Kilichokukuta nini? Ulevi, yani ameamka, amelewa, amekutwa huko, amempeleka kwenye mtaro, umeona? Wakampa watoto mauno. Umeona? Saizi ndo anadai nyumba yangu si imefanya hii. Nyumba yangu haina shida yoyote. Wewe toka ufike kuna shida yoyote umeiona na?
Nyumba.
Kweli amelewa eti? Amelewa eh?
Amelewa binti yangu.
Okay, sawa.
Kwa ndo hivyo baba mwenye nyumba, yote kwa yote bana, mimi naishi na mimi naishi hapa. Wewe umefika lini?
Mimi nimefika tangu juzi.
Ah, mimi naishi hapa ndo hivyo, tulipishana kidogo kauli na baba mwenye nyumba, nimeamka na matope, nilimwambia nitanunua nyumba. Kwa ndo nimeamka na matope, alafu nilikuwa naota ndoto mbaya, sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa namwambia baba mwenye nyumba naomba niondoke.
Nisikilize. Wewe matope fanya tu kaoge. Si unanipenda?
Mimi nakupenda lakini mimi humu ndani siwezi kuishi.
So wewe sikia, wewe. Muda nishakataza hakuna kupendana. Binti yoyote mzuri mzuri ni wa baba mwenye nyumba. Vitu vidogo vidogo lazima nivichukue mimi, ni vile nivizagamue, ni vipe haya mambo ya kitaa
Kweli mchukue tu, mchukue.
Ah.
Kwa baba mwenye nyumba, ile ndoto niliota ni kweli?
kwamba
Si nimeota kama umenichukua hivi, alafu kuna jitu kubwa linanibeba.
sasa mimi nikuchukue.
Ishi vizuri kwa zimebaki hizo siku mbili nitamuongezea kodi.
Mimi hapa kiukweli da, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa. Mimi nimeshindwa. Yaani mimi wa kuamka hivi na mandoto ya ajabu ajabu naota, naamka sijui ninalima, kiuno kinaniuma. Hapana, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa.
Naomba unisikilize.
Pole, subiri kwanza dadangu, wewe unaitaka kupanga mwanangu. Umesikia wewe? Wewe umeshalizia unataka kutoke.
Mimi nitaondoka.
Naomba uende. Na hapa mimi si unidai chochote.
Mimi sikudai chochote.
Ondoka. Kwa nyumba yangu sitakagi mimi masiala siala.
Ngoja niende nioge tu.
Mtu nimejenga nyumba kwa kutumia shida.
Naomba nikaoge basi, naomba nikaoge tu basi.
Maji tulikuwa tunavuta tunafunga kwenye kiuno, maji tunaleta humu ndani. Tunajenga nyumba, wewe unaleta nini?
Sawa, naomba nikakuoge.
Sikiliza.
Ukaoge wapi? We, kuoga hakuna kwenda.
Nikaoge.
Bili ya maji.
Mwenye nyumba, sikiliza.
We, sikia. Bili ya maji ni kubwa. Hauogi.
Analipa kodi, usimshike hivyo waza kumpiga. Analipa kodi sawa? Na nimeshakwambia kama unaona kodi yake imeisha nitamuongezea. Naomba unisikilize, niangalie.
Nigee hiyo hela.
Unanipenda? Si ndio? Naomba ubaki hapa. Sawa, baki na mimi hapa. Kodi nitakulipia, utaishi na mimi hapa. Hamna chochote kitakachokutokea, sawa?
Sasa kama kodi utalipa wewe, ina maana na bili ya maji utalipa wewe.
Nitalipa kila kitu mimi.
Haya, leta hizo hela.
Sawa, nakuchukulia. Nenda kaoge, sawa?
Ah, usiende kwanza kuoga hadi hela ije. Yaani swala la kuoga hawezi akaenda kuoga hivi hivi. Anajua bei ya maji huyu. Anajua maji kwamba tuliingizaje?
Sawa, unataka shilingi ngapi?
25,000.
25. Sawa.
Haya, nenda. Kijana, ukishaoga tu mpaka mafuta njondo uage vizuri, sawa?
Sawa, mimi naondoka baba.
Ah, ondoka ndio, toka kwa nyumba yangu.
Mimi naondoka. Mimi siwezi kuendelea kuishi.
Ah, sawa. Ukitaka vyako tafuta sana, watoto wadogo maunofeni. Wezombi.
The next day.
Sasa leo ndo utanikoma. Ndo utakapojua kazi ya baba mwenye nyumba. Wale wako wawili. Huyu kijana vipi huyu? Sasa leo ndo utanikoma. Ni leo mauno feni, nimekuja na mafuta. Maana nakwambia uhame kwenye nyumba yangu hutaki. Sawa, hii nitaiweka kwa pana ya kufanya kazi hii hapa. Ndio utakapojua leo mafuta nayafanyia kazi gani. Sasa ngoja. Kumbe ni wewe binti. Basi leo hakuna haja ya mafuta. Wewe utelezi umezaliwa nao mama. Utelezi Unao. Kwa hiyo leo ni mwendo wa kukutelezesha tu. Shisha, leo nimepata kisha. Nilikuwa naweza kutumia mafuta, sasa leo upo mwenyewe. Asante sana. Yaani leo asante miuno peni. Sasa inatosha. Kutoka stock.
Endelea kunengua, unapenda shisha.
Nisamee, nisamee, nisamee.
Na nakwambiaje hapa ni
Nisamee, nisamee, usinitangaze kwa watu utaniua.
sitaki kelele.
Nisamee.
Hapo ni mpaka asubuhi. Shisha. Endelea kunengua mpaka asubuhi shisha. Si unapenda pesa za watu eh?
Nisamee. Sitarudia tena.
Mafuta kwa wapi? Shisha. Leo sasa utachagua wewe ndio ufanywe au vipi? Shisha, geuka nyuma. Shisha. Si unapenda shisha?
Hamna, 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 hamna. Hamna, hamna, nisamee binti, nisamee. Nisamee. Nisamee.
Kwa nini unafanya haya yote?
Nisamee, huyu kijana hataki kuhama kwenye nyumba yangu, nisamee.
Kwa nini sasa unafanya hivyo na wakati amekupa kodi?
Mimi ndo tabia yangu, yaani ndo tabia yangu toka nyumba yangu nimejenga. Kazi yangu ndo hii.
Basi hiyo kazi yako itaishia leo.
Na siku mbili mtu atoke.
Unahitaji asubuhi urudishe zile pesa zote. Sawa?
Sawa.
Habari ndio hiyo. Nimekusamehe, naomba uondoke.
Mafuta unipaki.
Unataka kupakwa?
Basi nisamee.
Sawa. Na kuamuru ondoka kwa njia ulioingilia. Leo huyu baba hana haya. Shisha, nimekuja kukukomesha sasa. Pumbavu zako. Eti shisha, anataka kumpaka mpenzi wangu shisha. Baby, baby. Amka.
Niambie, kuna nini?
Vipi?
Unataka kwenda chumbani kwako? Niambie.
Umenusurika leo.
Ya nini tena? Jamani, si tumelala hapa. Nini asi mafuta?
Alikuja mwenzio mwenye nyumba. Leo utaka kufanywa na mafuta leo.
Nimeshanifaa.
Amna, usijiangalie, hamna cha ajabu.
Sio vizuri.
Amna, sure, upo sawa. Upo sawa, nimekusaidia mpenzi wangu. Sawa?
Umenisaidia?
Nimekulinda wewe leo, nimekulinda, upo na mimi.
Kwani unaweza kunilinda?
Ndio naweza kukulinda.
Yule mzee ni mchawi eti?
Sana, sio kidogo.
Tuame basi.
Hapana, usiogope. Upo na mimi.
Sasa itakuwaje?
Upo na mimi.
Mimi ndo maana nitaka niondoke tu hata kodi nimwachie.
Nimekwambia usiogope.
Kweli?
Sema acha ya mafuta, kithibitisho cha asubuhi, sawa? Pesa zote tarudisha na tutaendelea kubaki humu. Adhabu yake atarudisha kodi yote. Sawa? Na bado tutaendelea kukaa humu ndani. Sio, unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo usijali, uko na mimi, usiwaze. Hebu niangalie. Tabasamu basi.
Basi tu.
Haya, lala.
The next day.
Karibu. Asubuhi asubuhi tu gonga gonga mlango, si hapa. Sema.
Shikamoo.
Urudia tena, shikamoo, unasalimia kama watoto wa mjini.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Nimekuja kukupa taarifa mke wangu si.
Subiri kwanza kabla ya taarifa. Kuna buku hapo kwa asubuhi nataka nikanywe chai mimi kama baba mwenye nyumba.
Nimekuja kukupa taarifa mke wangu haonekani.
Mke wako haonekani?
Haonekani.
Yaani haonekani kivipi, alikutoroka? Nishakwambia acha kuoa mabinti wa mjini. Rudi huko kijijini Isidingo huko. Ukachukue binti ambaye anaijua movie ya Isidingo tu, sio hawa wa mjini wanaojua kila kitu. Mara leo shisha, wewe unataka nini hapo? Ndio maana kakutoroka. Ehe, sema.
Hili gate mpaka sasa hivi limefungwa na kufuli. Mke wangu yupo kwenye vyumba hivi hivi vya wapangaji wenzangu.
Sasa kwenye vyumba humo vya nini? Wamchukue yule mke wako wewe wa nini? Mke wako haeleweki. Mweusi kaa shisha.
Naomba nisaidie kuita la mgambo hapo. Mke wangu yupo humu ndani.
Subiri kwanza. Baby, sweetheart, njoo. Kuna kiumbe huku kinasumbua. Watu nimeoa toka miaka 90 huko na nimeoa mwanamke. Karibu, vipi?
Huyu ndo mke wangu. Anafanana na huyu labda.
Hivi una akili nzuri kweli wewe?
Mimi tena.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba kaona haitoshi, hela nayokupa, mateso unayonipa, ukaamua uchukue na utamu wangu, si ndio?
Hapo niliamua mimi kama baba mwenye nyumba nichukue mtoto nimpe mauno achezee mambo ya filimbi filimbi kidaruso daruso. Wewe uyawezi haya.
Oya vipi umefanya naye?
Sasa wewe kama nani mpaka unaniuliza?
Anyway, baba mwenye nyumba mimi nashukuru kwa ulichonifanyia. Tuondoke mpenzi wangu.
Wewe una mpenzi hapa?
Wewe. Hivi vipi mimi simuelewi. Wewe nani kwani? Yaani ondoke hapa afu nimwache mume wangu hapa?
Kate. Wewe vipi hapo kodi ya nyumba hujamaliza afu bado unasema una mke. Hapa una mke. Kijana, naomba nitakuitia polisi.
Mi
Kimwezi, hata usijali. Wewe chukua na mafuta yako, sawa? Daka mafuta yako. Umeona haitoshi, umeanza
tuondoke mke wangu.
Wewe.
kunyanyasa na wengine, si ndio?
Wewe naomba niache.
Si ndio? Kimwezi, hata usijali. Dawa yake ipo. Ni ndogo sana. Sawa.
Mimi na shida tu na mke wangu, sina shida na yeye.
Huyu ni wa kwako tu. Huyu dawa yake ipo. Kipo alichomfanya mwanamke wako na ndio maana amebadilika hivyo. Mwenye nyumba unaweza?
Naona sasa tunazoeana.
Kweli?
Usilijifanya muda ule umeniweza. Sasa ngoja.
Na tunazoeana kweli?
Tuondoke mke wangu bwana.
Wewe nini?
A few moments later.
Amenikimbia, anajikuta mjanja.
Wewe mbadilisha wapi nguo?
Achana nazo. Sasa yeye dawa yake ni moja tu. Twendeni.